Naam bwana, kama unakumbuka vizuri, moja kati ya vitu ambavyo vilimeke headline ni kuhusiana na hili sakata la huyu jamaa anayefahamika kwa jina la SHAFII Brand ambaye yeye ni comedian. Sasa comedian huyu SHAFII bwana, kuna vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni ambavyo kwa namna moja au nyingine vimeibua mjadala mzito sana, maana yeye mwenyewe aliposti kuhusiana na bidada ambaye alikuwa naye katika mahusiano, lakini baadaye bwana, mahusiano hayo yakaja yakavunjika, na sababu ya kuvunjika kwa mujibu wa SHAFII anadai kwamba bidada huyo alilazimishwa na familia yake aachane na SHAFII aende akaolewe na mwanaume mwingine ambaye wao kama familia walikuwa wanaona kwamba ndiye mwanaume sahihi kwa huyo binti yao. Na binti kweli amefanya hivyo, kwani kutokana na kwamba familia ilimtishia kwamba iwapo kama hatofanya hivyo akaendelea kuwa katika mahusiano na huyu SHAFII, basi awasahau wanafamilia kama ni familia yao, na lolote linalomkuta basi asiwahusishe iwapo kama yeye ameamua kuendelea na mahusiano na SHAFII. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo binti ikabidi automatically aamue kwenda kuolewa na huyo mwanaume ambaye familia yake walikuwa wanataka amuoe. Sasa SHAFII bwana, hii issue imemuumiza kweli kweli. Ameweka posti katika mitandao yake ya kijamii akiwa ameelezea hiyo situation yote kwa ujumla, lakini kafikia hatua baada ya siku moja baadaye akaja akaposti kwamba akaonyesha kwamba bado anapitia wakati mgumu, maisha yake ni magumu, ana stress na vitu vingine kama hivyo, and then akamhusisha mpaka Waziri Dorothy Gwajima katika hilo swala. So ni issue ambayo inaonyesha kwamba inamtafuna kwa muda mrefu SHAFII Brand, na ndio maana amekuwa akiizungumzia non-stop.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Sasa COY MZUNGU akiwa kama ni mlezi wa hawa makomedian amekuja kulizungumzia hilo jambo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nataka hapo umsikilize COY alivyokuja kuexplain situation nzima ya SHAFII Brand.
We are gonna run.
Okay, watu wengi sana wananicheki kuniuliza habari ya SHAFII. Bwana Ibro, hii issue imekuwaje, inakaaje? Umezungumza na SHAFII, mbona usemi jambo eh? Tunajua SHAFII ni mdogo wako na unampenda sana, ni kweli kabisa, na ndio maana miaka mingi sana mmeniona mimi na SHAFII tuko karibu sana.
Ya, ndo kama hivyo ulivyosikia, huo ni mwanzo bado. Ni kwamba utaendelea kumsikiliza COY, maana COY ameelezea kwa kifupi kwanza kuhusiana na ukaribu wake na SHAFII, na pia vile vile ameweka bayana kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa SHAFII Brand. So COY akaendelea hapa.
Na napambana na SHAFII kwenye vitu vingi sana, ikiwemo SHAFII kupungua. Kwa mimi niseme tu kuhusu hili jambo lililokuja.
That maybe together.
Ya, kwa mujibu wa COY MZUNGU bwana anadai kwamba SHAFII sasa hivi amekuwa, yani sorry, COY amesema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia SHAFII kwa karibu. Yani ndio maana hapo awali nikasema kwamba COY ni kama vile mlezi wa hawa makomedian kwa sababu anajali mpaka afya zao. Nadhani umemsikia hapo COY MZUNGU akielezea kwamba yeye amekuwa akipambana na SHAFII mpaka katika swala zima la kupunguza mwili kwa sababu SHAFII amenenepa mno, sasa inamfanya anashindwa kufanya baadhi ya majukumu yake kama comedian. So ameamua COY alikuwa anamsii SHAFII Brand azingatie mazoezi, apungue na vitu vingine kama hivyo. Sasa hili ambalo limemkuta kuhusiana na mambo ya mahusiano yake pia vile vile COY amehusika. So hapa nataka umsikilize anavyozidi kuelezea kwamba amehusika husika vipi katika swala zima au sakata ambalo sasa hivi linamkabili SHAFII Brand kuhusiana na mpenzi wake kuolewa. Ameolewa kutokana na shinikizo la familia, yani shinikizo la wazazi wake.
Nimshukuru Mungu kwamba sasa nimejitoa kwenye ile habari ya kutaka SHAFII apungue. Mungu kaingilia mwenyewe, atampunguza SHAFII kupitia hili jambo kirahisi sana. Ile habari ya usile takataka siisemi tena, kwa sababu mpaka sasa hivi SHAFII mwenyewe hana hamu ya kula hata hivyo vyakula ambavyo nilikuwa naambia ni sahihi, sasa hataki, hawezi kula. Kwa hiyo kimsingi atapungua, hataki asitaki. Na pia niseme mambo mengine hutokea.
Curious, I wanna see the world.
Ya, COY anakuambia kwamba amekuwa akihangaika na SHAFII kwa muda mrefu kwa ajili ya kumsihi kwamba ajali mwili, lose weight, yani apunguze kidogo mwili maana amekuwa mnene mno. Sasa COY anakuambia kwamba kutokana na hili jambo ambalo sasa hivi hapa limemkuta, hizi stress za mapenzi ambazo yuko nazo zitasaidia sana yeye kupungua, jambo ambalo COY anadai amekuwa akimpigia kelele kwa muda mrefu.
Kukusaidia jambo ambalo watu walishashindwa sasa kukusaidia. Swala la kupungua lilifika sehemu mimi nilishashindwa kumsaidia SHAFII. Kwa hiyo Mungu ameamua kumpunguza kwa njia nyingine, siwezi kumpinga Mungu. Swala la yeye kuumia kuhusu mahusiano, lazima aumie ili aweze kuwa SHAFII bora ajaye kwenye mahusiano yake yajaye.
Haya hatuna cha kumshauri, ukweli ndio huo. Tufanye tufanyavyo, maneno tunayoongea yoyote tunayoongea hayamsaidii SHAFII wala hayakubali kama maneno haya hayamleti yule mwanamke kurudi kwa SHAFII. Maneno pekee anayotaka kuyasikia SHAFII ni kwamba bebi wako amerudi, na sisi kama hatuwezi kumrudisha kwa there's nothing tunaweza tukamwambia kikamsaidia. Kwa tumwacheni apitie maumivu, but tuwe karibu naye kuhakikisha anapitia maumivu na kubaki salama. SHAFII, nashukuru Mungu utapungua bila mimi kuhusika. Sasa nisije nikaonekana mimi na kero, sababu ulishafika sehemu ukasema Kakakoi wewe, Kakoi sikutaki wewe, Kakoi unalazimisha kupungua. Aya, utapungua mwenyewe.
Yeah, so hivyo ndivyo COY MZUNGU amekuja kuelezea hiyo issue. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao pia. Kuna mtu anasema kwamba bwana kwani amepatwa na nini jamani? Mwingine anasema bwana jamani, huyu ndio nilikuwa nategemea kwamba atasolve hii issue, kumbe amekuja kuleta masiara.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Aha.
Maybe together,
Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesikitika kweli kweli, ameandika kwamba da bwana, hii imekaa kiufundi zaidi.
even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Kuna mwingine hapa amekuja amecomment kwamba huyu SHAFII anatakiwa ahudhurie vikao, haya mambo ni ya kizamani sana. Kwa mwingine sasa bwana, yani utafikiri mtu anaumwa kumbe ni upumbavu tu, wanawake kwani hamna? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Maana bwana SHAFII amekuwa akiposti picha akiwa anaonekana na huzuni kweli kweli, macho yamemvimba, machozi yanamtiririka kutokana tu na issue ya mapenzi, baada ya mpenzi wake kusemwa kwamba ameshaolewa na mwanaume mwingine baada ya familia kumchochea akaolewe huko.
feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how
Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba jamani, msimlaumu kwa sababu tupo wengi ambao kwa move on hatujui. Kuna mwingine anasema bwana da, bwana kiukweli bwana downtown kuna nguvu sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo.
I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na situation ya SHAFII, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.